Nishazungumza toka mwanzo hapa Kigoda. Huku tusije tukaenda tukachomeshana maini ndio kitu ambacho kinatokea.
Bwana mimi kwanza mimi wa safari na yeye ndio maana mara nyingi sana huwa nazikataa kwa sababu kwamba
Mimi sijakuuliza una uhakika kwamba yupo, sijakuuliza.
ndio nina uhakika na ndio maana tumekuja kukaa hapa.
Sasa tumekaa hapa tunafanya nini?
Kwani hii ni mara ya kwanza mimi na yeye tunakuja hapa?
Sasa usimpigie simu kwa nini? Mpigie sasa simu.
Hapatikani, hapatikani na ndio maana kwamba imekuwa hivi. Hivi Muna angekuwa anapatikana basi sisi angekuwa ameshakuja hapa.
Kwa hiyo naweza kuchomeshana hizi bila sababu tu.
Kwa kama unaona umeshindwa wewe nenda, mimi mwenyewe nitabaki hapa hapa kwa sababu hapa tunakutana mimi na yeye kila siku.
Kwa hiyo unaniambia niende tena sasa hivi sio? Mimi nimekaa hapa karibia muda gani unaniambia sasa hivi niende?
Tatizo unashindwa kunielewa mimi ninachokimaanisha.
Vitu vingine wala mimi Kigoda nakwambia ufanye vitu ambavyo vina uhakika. Shawa, huu tangu tumekuja hapa tu. Dogo njoo. Vipi bwana? Gonga kidogo basi. Eti Muna unamjua? Muna. Ya sasa. Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Njoo. Basi chapu basi kwa haraka chapu.
Ila wakati mwingine wewe unauliza Muna wewe Muna gani? Sio unamuulizia, unamwambia tu Muna anaenda ataenda kukusombea Muna ambaye usiomjua huko.
Si manabii bwana, hatuwezi tukakosea.
Haya, Muna wewe anamjulia wapi?
Anamjua bwana. Mimi nikitoka hapa. Sawa. Unanipeleka kule bondeni.
Bonde ni wapi?
Kila siku nazungumza swala hilo hilo.
Huyu jamaa wewe.
Mimi safari zangu za wanawake.
Yaani wewe umsindikizi mtu mpaka uwe na safari yako. Yaani mimi nilikuwa na safari ya kwenda sehemu ndio na wewe unaunda safari yako hapo hapo, si ndio?
Mimi kule kama utaki oho. Tayari. Tayari ashakuwa majapa haya.
Haya mimi nilijua. Nilijua mimi nilijua.
Ulijua wapi? Ungejua si ungenani toka mwanzo bwana.
Haya. Anayemwita Muna hapa nani? Aliyemtuma huyu mtoto kumwita Muna ni nani kati yenu?
Sasa hiyo salamu dada.
Salamu ya nini? Hivyo una hadhi kwanza kusalimiana na mimi?
Sasa una nini?
Tii. Alafu wewe unijui sikujui. Funga lo bakuli lako. Hivyo dogo nilikwambiaje kuhusu Muna? Hivi unavyojiangalia una hadhi wewe ya kuwa na Muna? Una hadhi ya kuwa na Muna wewe? Huna hata adabu wala usiyefunzwa na wazazi wako.
Nasikitika kisura kwa sababu wewe unachokifahamu. Hujui chochote, yani hujui thamani ya penzi langu mimi na Muna. Na laiti ungejua thamani ya penzi langu mimi na Muna usingethubutu kusema hayo maneno ambayo leo unayazungumza hapa. Umeona?
Thamani ya penzi mimi na Muna. Nakwambia hivi ukitaka kujua, hebu njoo tena pale nyumbani kwetu ama utume mtu. Nitakumwagia maji ya moto.
Na labda nikwambie kitu kimoja.
Mbuzi wewe. Useme nini?
Muna mimi anipendi kwa sababu ya pesa. Ni kweli nakubali kwamba mimi ni maskini, nimechoka. Ni kweli si muonekano wangu unaonekana nimechoka. Nakubali hivyo, unaona.
Kwa hiyo
Lakini mimi Muna anipendi kwa sababu ya pesa kama wewe unavyofikiria. Muna ana pendo la dhati kutoka ndani ya nafsi yake yeye. Na mimi nina pendo la dhati na wala sina muda wa kumchezea Muna. Na ndio maana nimethubutu kutoka kwangu kuja kule kwenu kwa ajili ya kutoa barua kwa ajili ya kumuoa mimi Muna.
kwenye akili yako wewe siku moja utakuja kumuoa Muna.
Inawezekana, isiwezekane kwa nini?
Huna hadhi, mbuzi walobadili wewe. Si inawezekana, inawezekana hivyo ulivyo.
Sawa. Sawa.
Ovyo.
Oya blaza, oya blaza, gee langu.
Njoo tena pale hapo uone
Hela gani?
Da.
Yule hapa aliniambia tangia hela yangu.
Kwa kazi gani ulioifanya?
Sema nikamwita.
Kwa hiyo yule ndio Muna uliomleta?
Ndio.
Hebu sikia dogo bwana. Hebu acha mambo yako bwana. Alafu unajua ushatuchanganya akili. Hebu changanya miguu bwana.
Gee langu.
Sasa alikwambia nakugea hela hapa nani? Mimi ndo nimesema nakugea hela.
Wewe hapo. Ndio.
Sasa yule uliomleta ndo Muna yule.
Ndio kwa nani?
Da. Yaani unajua kuna vitu vingine mtu tu basi yani mtu tu anataka lawama yani. Changanya miguu bwana.
Mpaka ngee changu.
Nikuge chako mimi babako bwana. Hebu ilete hiyo 50. Hiyo shilingi ngapi? Hii nitachotea maji huko hapo. Paka lakini mimi nilikwambia.
We Muna, hebu njoo. Umetoka? Umetoka beach. Nishakufuatilia yote unayofanya na kile kibwana chako Kigoda. Sasa nakwambia siku nikikukamata naye nitakutandika utaamini macho yako.
Ila mimi nakushangaa sana. Mbona unapenda kufuatilia mambo yangu? Mbona sikufuatilii?
Sasa utaanzaje kunifuatilia mimi kwa mfano?
Ndio nakushangaa, mimi siwezi kufuatilia na wewe sitaki kunifuatilia mambo yangu.
Utaki unajua mambo yangu. Nakwambia hivi, huyo bwana kwanza ana nini? Huyo Kigoda ana kitu gani? Jidanganye. Hawezi kukua wala kukupeleka popote labda kama mimi sipo. Ndio nakwambia hivi.
Sikia nikwambie. Sikiliza nikwambie.
Unapoteza muda mama.
Yangu mimi na kunioa atanioa sawa. Eti na nini? Kwa bwana zako ana nini?
No, vyote bwana.
Kitu gani cha maana choko nacho bwana zako wewe?
Nakwambia nitakupiga wewe.
Unipiga kisa nini? Sikia nikwambie, hapa tupigani, tunapeana tu maneno, sawa? Ndio hivyo sasa, mwangalie kwanza. Ha.
Ni watoto kitu gani?
Huyu hapa mwanao mama anifuatilia sana maisha yangu.
Amefanyaje?
Mama, siku nikimkamata huyu mwanao utamsahau. Nikwambia kabisa, maana kazi ndio hata kufanya kazi yote humu ndani, hata kinini wala nini, kutwa kibarabarani kuna huyu Kigoda.
Unisikia? Hey, eti kazi wewe sio mwanamke.
Eti ametoka bichi,
Kigoda ndio nani?
Wewe sio mwanamke, wewe sio mwanamke.
kwenye nako ndio matope.
Kigoda ndio nani?
Kwenye matope ndio bichi.
Kigoda ndio nani?
Kibwana bwana chake cha mama hakina mbele wala nyuma, kina vimizizi.
Alafu sikia, usimuite bwanangu kibwana,
Alafu wewe.
Ovyo.
umesikia?
Wewe Muna, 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 Muna.
Sasa nini? Tena nitakupiga sasa hivi lione vile.
Muna. Mimi ni mamako. Naomba usikie huyu ni nani yako mpaka unapigishana naye kelele?
Hana adabu.
Ni dada yangu.
Uko naye
Ni dada yangu.
Hana adabu.
kwa nini lakini we mtoto?
Mimi sikia kwa mama, kumbe ni tabia yenu eh. Nishagundua wewe hapo mama na dada hamnipendi.
Ndio hatukupenda,
Nishajua kama hamnipendi.
Hebu kelele!
Hamnipendi. Achana na mimi, hamnipendi.
Hebu kwenda huko muone kwanza, una hata aibu.
Unifuate maisha kwa tena sikia, achana na mimi.
Pumbavu wewe.
Kama kibwana chenyewe ukikiona.
Kigoda, Kigoda, Kigoda ndio nani?
Nakwambia hivi mama, ukikiona kile kibwana kipo tu, yani ovyo kabisa, yani hakieleweki. Baada ya kutafuta mabwana wenye pesa tukapata hata msaada hapa nyumbani, eti kutwa ni ovyo kabisa, pumbavu zake.
Ndio wewe anaoshinda kutwa nzima na chati naye bila kufanya kazi.
Kwenye matope kule bichi bichi gani basi hata amepelekwa bichi ya maana. Kule kwenye matope.
Mshenzi huyu. Kigoda, Kigoda, tumeona stuli nini Kigoda?
Ovyo.
Haolewi, haolewi naye.
Mimi nakwambia.
Unajua nini kakasi? Nikwambie kitu. Unajua watu wote siku hizi tushagundua kwamba ni muongo. Yaani ni muongo, yaani ule uongo wewe umepitiliza hivi. Eh? Huyo mwanamke wewe, huyo alokuteka huyo mwanamke, mwanamke gani kakuteka wewe? Eh?
Wewe jana mimi yani nilitegemea huyu mdudu huyu mimi labda ataniokoa kwa safari ya mambo yaliyofanyika jana.
Eh?
Umeona?
Wewe kakasi, hebu acha kufanya sisi nani wewe ndazimu. Mdudu huyu huyu akokoe kwa lipi akokoe sasa?
Kwani sisi ndio tunamtegemea mambo yote?
Sasa wewe katasi, wewe unajitiaga wewe mganga maarufu. Na hicho kidudu ulichokuwa nacho. Kwa nini sasa mbona jana ukuweza kufanya maajabu yako ili hao watu labda waweze kuzulika? Mbona ukuweza kufanya?
Sasa jana huyu si alikasirika?
Eh?
Huyu alikasirika hakutaka kuonesha maajabu yake. Hivi livali huyu angekuwa kama alionyesha maajabu yake, mambo yote yangekuwa fresh.
Yeah.
Ah, semeji huyo.
Niambie.
Salama hali kidasi. Kama kawaida.
Niambie.
Poa.
Mzima.
Ndio.
Niambie.
Karibu.
Tupo bwana.
Asante, naona mko kitaa.
Sasa mbona unasalimia au mimi unisalimie jamani?
Sio lazima, huyu kwa lazima kumsalimia.
Wewe dada niache.
Mwache aende polisi kama anaweza kushtakia salamu.
Hata sitaki nani hapa kama kuna polisi hapa. Polisi akitaka sheria ya kuka yeye akapasitaki mbele huko. Hapa sitaki nani semeji?
Vipi shwari?
Swali.
Unaniita? Kama unaniita niambie.
Poa, ngoja kidogo.
Poa, hamna noma.
Poa bwana Somo.
Nawaibia kidogo.
Haya, sasa kutoka na kuiona nakosea.
Unajua mtu mwenyewe chake. Bwana wewe. Jamaa kapata hapo mzigo huo. Sisi tunabaki hivi hivi kama kolowela vile.
Sasa zile si bahati karatasi.
Niambie.
Ndio Kigoda. Nimekuita hapa nikwambia kitu cha kimoja. Kule nyumbani kama unavyojua ni mama, dada sina raha. Kila siku maneno ananisema kuhusu wewe. Sasa mimi hapa nimekuja nataka nikushauri swala hilo moja. Nataka wewe uje nyumbani ulete barua.
Muna hivi uko serious na hili swala?
Ukileta barua wale midomo yao wote wataifunga.
Mwambie Muna. Muna, unatambua jinsi gani mimi ninakupenda wewe, eh? Na kama mimi ningekuwa na uwezo wa kukuoa wewe Muna, mimi saizi swala lingekuwa limeshapita siku nyingi sana, eh? Kwa unafikiri mimi sitaki kukuoa wewe Muna, eh?
Kwani Kigoda kuleta barua ndo kuoa?
Sawa, lakini mimi najua nitakapoleta barua swala hili la ndoa litatakiwa lifanyike haraka, unaona? Eh?
Sikia nikwambie, usiogope kuhusu hilo.
Eh?
Wewe unaleta tu barua pale kunioa mimi miaka inayokuja huko taoana, imradi barua kwanza. Kwani kuleta barua ndo kunioa?
Muna, najua unataka kunitia mimi katika mtihani, unaona? Hii swala kina dada yako mimi sidhani kama anaweza kulielewa.
Wewe tatizo lako mmoja.
Hivi nilete barua kwenu alafu toka hapo tena baada ya barua iwe ji moja kwa moja atanielewa mimi?
Yule dada nishakwambia achana naye. Ukileta barua wote watanyamaza na watakukubali. Mimi ndo nakufundisha ujanja huo. Sawa?
Sawa, ngoja tujaribu tuone.
Naangushe basi.
Siwezi kuangusha.
Haya sawa. Jamani mimi nawaacha.
Haya shemeji.
Na zangu sokoni.
Sasa mimi kuna kitu nataka nisahau.
Haya bwana.
Tugante.
Ngoja mchongo ambao katuletea sister yako, mimi nimemind. Nakwambia Kigoda hapa yupo. Kiukweli nimemind. Kwambia tena uende ukamfikishie taarifa. Sio kwamba sisi labda sikiliza Kigoda. Sio kwamba labda sisi tunashinda kumchenjia hapa patakuwa na timu mbili. Yaani ukamwambie michongo ambayo ameleta mimi sija mind.
Sikia nakwambia jamani. Ila mimi kila siku sinawaambia jamani.
Mpotezeeni, mwacheni kama alivyo, simumzoee.
Tumpotezee vipi bwana? Mtu anafanya kitu kwa makusudi bwana.
Jamani, kwa elimu.
Wewe Muna unachukulia poa kwa sababu
Ndio shemeji bwana, umwelekeze bwana.
Wapi? Nilikwambia kabisa Katenga mimi uniwezi. Ukasema oh, naweza kukuhudumia. Haya, sasa hivi saa ngapi hujaniletea hela ya matumizi?
Sasa Kisura jamani, hiyo ndo salamu. Mbona unakuwa mtoto mkorofi kila siku wewe humu ndani?
Ndio, hamna cha kisura. Unategemea kwa hiyo, unategemea mimi nitakula wapi? Si nilikwambia kabisa kwa mimi pale nyumbani sina hela. Nahitaji msaada wako, ukasema utaweza. Hasa mpaka sasa hivi hujaleta hela kwa sababu gani?
Kisura, swala la hela sio tatizo kwangu. Tatizo kwanza tusalimiane, tuulizane kwanza nini tatizo lilonisibu na mambo mengine kama hayo. Sasa unakuja tu na hasira hasira mpenzi wangu, nini tatizo? Pesa katika tumbo hapo.
Ah bwana, salamu koko kama hujashiba unaweza kumwambia mtoto habari ya saizi. Unaweza kumwambia mtu habari ya saizi.
Ala. Kwa hiyo usiposhiba usalimie wapi?
Sasa ni hivi, mimi nakupa masaa haya mawili. Unataka uje uniletee pesa ya kula pale nyumbani. Hutaki usikanyage pale wala sitaki kuona sura yako, ndo nakwambia hivyo. Wewe.
Kisura. Njoo chukue pesa Kisura, shauri yako wewe vile tu una mambo wewe unakosa pesa. Njoo chukue pesa. Njoo chukue pesa. Tatizo si pesa tu mpenzi wangu, tatizo nini lingine?
Nini unasemaje?
Njoo chukue pesa, kama tatizo ni pesa wewe njoo. Tuyamalize hapo tukae. Mimi na wewe tuna matatizo gani mwenzangu?
Utani utani hapo. Sitaki utani utani wako. Mimi nataka pesa kweli hivyo. Usinitanie, mimi sipendi utani na wewe.
Na mimi najua mimi na wewe hatuna utani wote. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Unajua tatizo ni kitu kimoja. Yule damu kule bwana hajachukua kodi bado. Lakini leo jioni anachukua kodi, kwa tutapata pesa. Na ile pesa ikichukuliwa inakuja kwangu lazima.
Kwa bado umeniita kunipigisha mimi sound, si ndio maana yake?
Sina mpango wenyewe wa hela huo.
Sasa uje pale nyumbani utaona kitakachotokea.
Kwa hiyo umeondoka mama? Jamani Kisura, Kisura unataka kuniua mimi wewe mwanamke?
Habari yako mama?
Nzuri za kwema.
Safi tu, shikamoo.
Shikamoo mama.
Maraba.
Mimi naitwa Kitoi Dastan Ngajua na mwenzangu hapa anaitwa Kigoda Abdullahi Kaboma.
Nani?
Kigoda Abdullahi Kaboma.
Kigoda.
Ehe.
Sisi tumefika hapa leo sio kwa dhumuni baya. Tumefika kwa dhumuni jema kabisa. Huyu mimi ni ndugu yangu ambaye naishi naye, ila kwa bahati nzuri na kwa neema zaidi kuna jambo kidogo kaliona hapa, kwa hiyo akawa amenishauri tuje kufika wote tuweze kulifikisha jambo hilo kwa pamoja.
Jambo gani?
Mama usipate shida, na bila kuchelewesha muda, jambo lenyewe kwa kuonyesha heshima yake tumeamua tuliweke humu ili uweze kulitazama vizuri.
Hili jambo la limetoka wapi?
Ni kwetu sisi huyu ndo mabingwa mlengo na mimi ndo mpambe wake.
Wewe ndio umeziona hela hizi?
Yaani kiasi tu.
Alafu nyinyi watoto hamna adabu sana.
Kwani
Tena hamna adabu adabu. Hivyo wewe nataka nikuulize swali. Huna wazazi kwenu wewe?
Nao ila wako mbali, ila nipo na kakaangu.
Kibarua chenu mkaniletee hivi mlivyo na uuni wenu huu wa kijinga huu. Eti eh?
mama, labda niulize swali. Sisi tulipokosea ni wapi?
Kwa nini mniletee hii barua? Alafu wewe iko jina hilo la Kigoda hilo nimelisikia siku nyingi sana. Wewe ndio unamzeveza mwanangu wewe kwa kumtia kichaa wewe. Eti eh?
Lakini mama, yale masuala yameshaisha tayari.
Yameisha kwa njia gani?
Nimekuja mama, hiyo na dhamira ya dhati, nataka nimuoe Muna, na ndio maana tumeleta hiyo barua ya uchumba hapa.
Iponye uchumba eh? Hivyo umeshaandika barua ngapi wewe za uchumba?
Hamna, hii ni barua yangu ya kwanza.
Mama, sasa hivi hata ukija
Barua. Hebu kelele wewe. Naongea na mlengwa, siongee na wewe.
mimi ni mpambe pia.
Mbona kichwa kilivyokuwa kibaya? Naongea na, hebu niambie wewe, we ni mchumba hapo ulipo wewe? Ni mchumba wewe? Wa kumuoa mwanangu mimi ana azi gani wewe? Wewe una azi gani hapo kumuoa mwanangu wewe?
Lakini mama, azi gani unaoitaka wewe?
Sasa huu upumbavu wenu mlioweka humu na huu ujinga wenu mlioandika humu, naomba mtakuja siku nyingine kwa wakati mwingine. Haya, shikeni barua yenu mwende.
Sasa mbona unatupa barua hela umetoa?
Nimesema shikeni barua mwende, hela inarudi. Toka lini?
Hela sasa mbona umetoa bi mkubwa?
Toka lini?
Na hela umetoa tena barua tupu.
We kelele wewe, hela inarudi. Wewe toka lini ukamwona mtu anapewa hela afu anarudisha? Naombeni muondoke.
Sasa hebu acha kutufanyia habari za ajabu bwana. Si mbona tumeleta hili jambo kwa heshima tu.
Jamani.
Tena tumetumia utukufu, tumekuhifadhia ndani ya bahasha. Alafu pia tumebadilisha hata mavazi. Unioni mama mimi navaga hivi?
Hivyo unanielewa vizuri sijui? Unanielewa vizuri wewe?
Mama bwana, mbona unafanya habari za ajabu bwana?
Subiri. Sasa nimesemaje? Hebu njoo.
Sikiliza kwanza mama.
Njoo, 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 njoo.
Mama mbona?
Waone mabichwa yao kwanza yalivyokuwa makubwa kama madalansi. Haya, kwenda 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 kwenda.
Mama si madarasa.
Hebu nimeona njia ile.
Sasa sisi tulichokosea nini? Tulichokosea kitu gani? Hebu tuambie.
Nimesema njia ile, njia ile.
Njia tumeiona ndio tulokuja nayo ile tumeiona.
Haya, nendeni, nendeni, nendeni.
Lakini mama, mbona mimi na dhamira ya dhati na Muna, ndio maana nimekuja mama, eh?
Alafu kama unataka hela si ungetuambia mama. Huwa ukipewa hata bakuli hela utalimaliza hapo? Ukipewa utalimaliza hilo bakuli la hela?
Wewe mtoto wewe. Usininyanyase. Kwa kiela gani ulichotoa hapa wewe? Kwa kiela gani? Nimesema ondoka.
Mbona umekeka kwenye sufuria?
Haya, ondoka, ondoka, ondoka.
Mimi ndo nina.
Ondoka, siwataki. Nendeni. Siwezi mwanangu akaolewa na vikaragosi kama nyie. Pumbavu nyie. Hebu nendeni takataka zenu, bondoeni ngwato zenu huko. Eti nimekuja kuoa, kuja kuoa. Kiangalia naye kisuti kama kalikuwa harusi. Shenzi wakubwa ni. Hela hela. Inarudi hela hapa. Irudi hela.
Ndio basi tena. Ah, tupe uombea shoga yangu.
Hebu tuambie shoga yangu hilo danga ulilopata, inakuwaje?
Umelipataje?
Unauliza tena, unauliza jibu tena.
Nisiulize shoga yangu.
Kama nilivyowaambia ndio hivyo, yani ni mzuri huyo mkaka.
Wacha.
Anaitwa Franco. Unajua mzuri? Anamtumia picha na kwambia mara yupo kwenye hoteli, yaani sehemu nyingine nisizijui, yaani sijaita kufika. Anaonekana ana pesa, akaniambia atanipa kila anachokitaka.
Sasa shoga yangu unasubiri nini?
Oh, nasubiri nini? Kwani wewe hujui kama mimi na mtu?
Shoga iko juu, simuwezi.
Mtu mwenyewe nani? Yule Kigoda. Maana mpaka kageuka kisturi.
Huyo huyo. Huyo huyo Kigoda, yani huyo
Maana uvomng'ang'ania.
Shoga yangu Kigoda.
huyo.
Eti.
Isije kawa kisturi. Haya ilikuwaje mpaka Kigoda anamwangalia namna hiyo kafika kama ruba? Maana sio gundi, hiyo ni ruba.
Yule Kigoda.
Kwanza mimi simmalizi. Unajua simmalizi.
Sikilizeni niwaambie, yule Kigoda.
Hivyo wewe sikiliza, sikiliza nikwambie. Wewe ushalipata kumbe hilo ensemble langu. Hivi yule Kigoda kimbaumbau kimwili kimemwenda juu utafikiria kaasirika kitu gani?
Ah, babu kimbaumbau changu, umesikia?
Dada, kama kameza dawa miaka iliyopita.
Shoga yangu haihusu.
Kimbaumbau changu.
Ah, mimi usiniambie kuhusu mambo ya Kigoda.
Kimbaumbau changu. Nisikilizeni, sasa mnaongea sana. Mimi si niko na story. Kigoda yule ni kwangu, mimi nampenda mimi. Kiwe Kigoda, kiwe kisturi, mama ndo nimempenda.
Kibao.
Shoga yangu kana umaskini wako.
Sawa, nimeridhika.
Shoga yangu shida gani? Kwa kipi hasa unaokufa
Sasa mimi
Nimeridhika.
Kigoda?
kashanitibua. Mtu
Kiukweli kaka ni mzuri kweli na ana pesa, lakini kwa Kigoda mwenzangu, alafu isitoshe kama unavyojua mama yangu na dadangu hawampendi sana Kigoda, lakini mimi ndo nampenda na Kigoda anataka
Mi kwanza
sasa mimi mwenyewe niko pamoja na dadako na mama yako.
kunioa.
Hata mimi shoga yangu. Uko peke yako na Kigoda wako.
Kwa sababu dada yako na mama yako je hawamtaki Kigoda, wakamtaka yeye na usu.